Na haja ya kuelimisha umma kuhusu tisho la mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira pamoja na ukosefu wa usawa katika jamii ni maswala yaliyoangaziwa zaidi wakati wa sherehe ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya makavazi iliyoandaliwa katika makavazi ya kitaifa ya Kenya jijini Nairobi. Hafla hiyo ilisheheni maonyesho ya elimu huku miito ya kulinda mazingira ikitolewa katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga ambayo ni tisho kwa mimea na wanyama.
Makavazi ya kitaifa humu nchini iliadhimisha siku ya kimataifa ya makavazi ambayo huadhimishwa kila tarehe 18 mwezi Mei. Vijana walikusanyika kuadhimisha siku hii muhimu duniani, siku ambayo ilitoa fursa mwafaka ya kujionea turathi za taifa hili.
Museum is anchored on four pillars: nature, culture, history, and the art. The reason why we chose art as a department, usually when we develop programs, one of the considerations we make is implementing programs around the exhibitions that we have.
Mkurugenzi wa vitu vya kale na maeneo maalum katika makavazi ya kitaifa humu nchini, Frederick Kimathi, alikariri kwamba makavazi huelimisha umma kuhusu changamoto zinazokumba dunia kwa jumla.
NMK is involved in a lot of programs that talk about climate change because we all know that climate change is with us. We can't run away from it. We've seen the floods that have happened in this country. We've seen the lake levels rising up to really, really high levels.
Makavazi ya kitaifa ya humu nchini yananuia kuchangia katika kuafikia malengo ya maendeleo endelevu kwa kupiga jeki hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kukuza ujumuishaji katika kukabiliana na kutengwa kijamii.
Culture grows. In my paintings, there are people in ways that the present day people say it's not proper. But tomorrow, those children who you saw in the class will have a different view. They might think we are also not proper, but at least they'll have an opportunity to preserve our presence as their grandchildren also preserve their presence.
Siku ya kimataifa ya makavazi ya mwaka huu iliadhimishwa chini ya kauli mbiu makavazi kwa ajili ya elimu na utafiti.